Jina langu naitwa Mwashamba Pashua, ndiye katibu wa UWT mkoa wa Pwani. Mkoa wa Pwani ni miongoni, ina jumla ya wilaya 8 na majimbo 9, Kisarawe ikiwa ni moja ya wilaya ambayo ina jimbo la uchaguzi. Wilaya ya Kisarawe imepata mteule Mheshimiwa Suleiman Jafo, na leo tulikuwa katika semina elimu ya mafunzo kwa ajili ya viongozi utendaji, ikiwa ni sambamba na kutoa elimu ya mpiga kura, lakini pia na kazi katika mpango mkakati. Sisi Chama cha Mapinduzi kupitia UWT tumejipanga kutafuta kura, na msimamo wetu na mtazamo wetu, hakuna kura itabaki, kila kura itafika kwenye sanduku na kila kura itakayoingia kwenye sanduku itapiga tiki kwa ajili ya mbunge, diwani na Mheshimiwa Rais. Semina ya leo au mafunzo yetu haya tumeyaendesha kuwapa uelewa viongozi wetu wa ngazi ya kata, matawi na kamati zetu za ushindi. Lengo kuu ni ushindi wa heshima kwa viongozi wetu. Daktari Samia ameyafanya mengi hususan katika wilaya hii ya Kisarawe. Mheshimiwa Jafo ana kila sababu ya kuchaguliwa kwa kishindo, na tunaamini kwa kazi na mafunzo tuliyopata leo na mikakati ambayo tumeitoa leo inakwenda kuwawezesha viongozi kufanya kazi kwa weledi, kuendesha kampeni za kiheshima, za kistaarabu, kampeni za kidigitali kwa maana ya ushindi wa nambari, na kuhakikisha sisi CCM tunaibuka mshindi na Mheshimiwa Rais anapata ushindi wa heshima. Ushindi wa heshima tunajua sasa hivi CCM imeshinda kwa sababu ya kazi zilizofanywa na Daktari Samia. Mheshimiwa Jafo ameyafanya mengi. Kisarawe imebadilika. Leo Kisarawe tuna uwekezaji katika utalii. Leo Kisarawe ina viwanda. Leo Kisarawe ina mashule. Leo Kisarawe ina mashule za msingi na za sekondari. Leo Kisarawe imeboresha miundombinu. Leo Kisarawe imekwenda kuwamtoa mama ndoo kwa kuwekesha maji safi na salama, maji ya visima katika maeneo mengi. Lakini miundombinu ya umeme, hakuna kijiji kimebaki. Kazi iliyoko kwa Dr. Jafo sasa hivi ni kuhakikisha umeme unafika katika vitongoji vyetu vyote. Ninaamini wananchi wameridhishwa sana na kazi zilizofanywa na Daktari Samia. Hali inaridhisha sana katika mafunzo yaliyoendeshwa leo, katika kikao cha leo kimedhihirisha ni kwa namna gani wanawake wamekubali Jafo aendelee kuongoza, wamekubali kwamba wako kifua mbele kumpigania Daktari Samia. Haya ni matunda yaliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan.
Labda nini wito wako kwa wananchi kwa hiki mlichokifanya leo, hasa wanachama wa CCM?
Kilichofanyika leo ni tafiti kama sehemu ya kupata tathmini ya kazi iliyofanywa tangu tulipoanza uzinduzi tarehe 29 pale Kawe. Mheshimiwa Rais alizindua rasmi, na sisi sasa tuna kazi ya kupita kwa wananchi ili kuweza kuona na kuwatangazia ni kwa namna gani utekelezaji wa ilani unaenda kufanyika. Lakini kwa yale ambayo yamefanyika 20 na hadi leo 25, wananchi wameridhishwa sana. Mbele yetu ni hospitali ya wilaya, hospitali ambayo wakati huo ilikuwa ni ndoto. Eneo hilo lilikuwa ni msitu, eneo hilo lilikuwa ni pori. Leo ni sehemu ya kutoa huduma, huduma ambazo wananchi hawana sababu tena ya kwenda Muhimbili wala ya kuhangaika kwenda hospitali nyingine za fedha ambazo binafsi wanaenda kutoa fedha nyingi. Wananchi wanapata huduma karibu na walipo. Hakuna kata haina kituo cha afya ama zahanati katika kijiji. Haya ni mafanikio makubwa sana ya kimiujiza ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Una neno gani la mwisho kwa wananchi ambao wanakutazama sasa hivi?
Mimi nawapongeza na nawatakia kila laheri kwa ushiriki wao, lakini sambamba na hilo kwa wao kukubali kwenda kuipigia kura CCM, lakini zaidi ya hayo kujitoa kwenda kutafuta kura kwa ajili ya kuwakumbusha watu mema na mazuri yaliyofanywa na Daktari Samia, Mheshimiwa Suleiman Jafo, lakini kadhalika na madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi. Nikuthibitishie tu, hadi sasa wapo madiwani ambao kwenye kata zetu tayari hawana wagombea wa upinzani. Hii ni dhahiri kwamba wamepoteza mwelekeo na Chama cha Mapinduzi kina uhakika. Mpaka sasa 60% inaonekana katika wilaya hii inakwenda kushinda Chama cha Mapinduzi. Tunaamini mpaka tarehe 28 tukiamka asubuhi tutazishika 96% za ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Ni maoni yangu niwaombe tujitokeze kufanya kampeni za kistaarabu, lakini tujitokeze zaidi kuwaelimisha wananchi, jamii, ili waweze kuelewa kwa nini tunasema Chama cha Mapinduzi kikapewe dhamana ya kuongoza na kuunda serikali, kwa sababu kinaishi na wananchi, Kinayajua mahitaji ya wananchi. Chama cha Mapinduzi kinajua kiu ya wananchi wa Tanzania. Chama cha Mapinduzi kina misingi na kina asili ya kujua kero na changamoto za wananchi wake. Hakiendi kukufanya kubahatisha, kinatambua kilikuwa wapi, kina wajibu gani na tunakwenda kufanya nini. Haya ndiyo mamlaka ya Chama cha Mapinduzi kwa wananchi wake.